Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nina imani kabisa umeshakutana na video hii ambayo ikiwa inaonyesha boti ikiwa imepakiwa na kusafirishwa na gari aina ya lori, na boti hii imekuwa ni kivutio kwa watu wengi sana, na katika mitandao ya kijamii ni moja ya video ambayo imejipatia umaarufu sana kwa aina hii ya usafirishaji. Usafirishaji wa aina ya mizigo hii kikawaida kitaalamu inafahamika kama abnormal wide load, na hata ukiangalia katika video hapo utaona kabisa wameweka hilo tangazo ikiwa linasomeka abnormal wide load, kwa maana ya kwamba ni mizigo ambayo ni mizito, lakini ni mizigo ambayo upana wake sio wa kawaida. Kwa hiyo hata katika barabara ni kwamba inachukua nafasi kubwa ya barabara, na mizigo hii kikawaida inaposafirishwa lazima inakuwa na escort, yani kuna gari ambayo inatangulia mbele kuweza kuwafahamisha watumiaji wengine wa barabara kwamba kuna mzigo ambao uko nyuma ambao ni mzito lakini sio wa kawaida. Ili hali pia nyuma yake kunakuwa na gari ya namna hiyo ambayo inakuwa ina escort mzigo huu ili kuweza kuhakikisha kwamba usafirishaji huu unakuwa salama bila kudhuru watumiaji wengine wa barabara. Sasa kikubwa katika video hii ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii na kuwa kivutio kwa watazamaji wengi ambao wameiona video hii ni kwamba mzigo huu unasafirishwa na kampuni moja maarufu sana hapa nchini ya usafirishaji ambayo inafahamika kama Rafaeli Logistic, na inasadikika kwamba boti hii inatokea mkoani Mtwara kuelekea mkoani Mwanza, na safari hii ya usafirishaji wa boti hii unakadiriwa kuchukua takriban siku 25 mpaka mwezi mmoja kuweza kufika katika jiji la Mwanza. Na wengi wamejiuliza maswali, imekuwaje mzigo huu kusafirishwa namna hii? Mzigo huu una urefu wa mita 29, lakini upana wake ni mita 5.6, lakini kimo cha mzigo huu ni mita 7.5, mita 7.4. Na aina hii ya mzigo manake unapaswa kuwa na uangalizi mkubwa sana, kwa sababu urefu wa mzigo huu ni urefu ambao ni mkubwa sana kiasi kwamba tunajua hata katika matumizi ya barabara kuna miundo mbinu mingine kama ya umeme ambayo inakatiza katikati ya barabara. Kwa hiyo mzigo wa namna hii unaweza ukasababisha hitilafu kwenye miundo mbinu ya namna hiyo. Wanasema kwamba mzigo huu umejumuisha watu wengi, ikiwa ni watu kutoka kada mbalimbali, especially wale wanaofanya kazi katika shirika la umeme la Tanzania TANESCO, ambao wao ikifika sehemu ambao kwamba nyaya zimekatika za katikati ya barabara, wao wanafanya kazi ya kuweza kuzinyanyua zile waya juu ili mzigo uweze kupita kwa usalama bila kusababisha madhara katika mfumo huo wa umeme. Licha ya hivyo vyote, usafirishaji huu umekuwa ni kivutio kwa sababu kwa mfano wale walio katika mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe na Iringa, nina imani kabisa wameshaweza kuona mzigo huu, lakini sisi tulio katika mikoa mingine kwa mfano Dar es Salaam na wapi, tutaishia kuona tu kwenye picha na kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kulingana na safari hii the way ilivyo, inategemea kupita katika mikoa ya Ruvuma, mikoa ya Njombe, mikoa ya Iringa, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, lakini mkoa wa mwisho kabisa ambapo ndio mwisho wa mzigo huu ni mkoa wa Mwanza. Sasa mpaka kufikia saa hii wale wa mikoa ya Ruvuma, Njombe na Iringa watakuwa wameshakutana na mzigo huu. Kwa hiyo tunategemea kwa siku hii ya Jumapili ama Jumatatu mzigo huu unaweza ukawa tayari umeshaingia katika mkoa wa Morogoro, ukitafuta mkoa wa Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga na hatimaye kumalizia Mwanza. Imekuwa ni kivutio kikubwa kila kona mzigo huu ulikopita, watu wengi wameweza kujitokeza maeneo ya barabarani na kuweza kushangaa na kuwa kivutio kikubwa kwa Tanzania, lakini hata katika nchi za Afrika Mashariki na duniani, kwa sababu sasa hivi tunajua mitandao ya kijamii ina nguvu kabisa. Wewe ulio katika mikoa ya Ruvuma, Njombe na Iringa na wale wa Morogoro, nina imani kabisa kama hujauona ndio utakuwa unapita katika mkoa wako, unaweza ukatuambia ni nini ambacho kimekufurahisha katika usafirishaji huu, na je, imekuwa ni kama sehemu ya utalii ama vipi? Unaweza ukaendelea kutufuatilia Mike TV na kuweza kupata Mwendelezo wa story hii, kwa sababu katika maeneo yote hayo tuna watu ambao wanaweza wakatupa information namna mzigo huo unavyosafirishwa.